Weka kwenye hii na ile pini ile pale na hii hapa hivi karatasi weka.
Maisha imeishako?
Weka na hii hapa. Simu yako inaita au?
Ah,
Kuna simu na vibration.
sio ya kwako. Mm?
Sio kwangu. Unaona,
Mm.
utaenda kumwambia anunue hivi vipimo hivi, hichi chenye maandishi maandishi mengi, picha picha nyingi, na hichi hapa, hivi hapa, hivi viwili akanunue, anunue na Unigold. Unanielewa?
Sawa.
Hichi kimoja ambacho nimepima. Halo, ingia msikitini ndani, utaniona tu gari inapotoka, utaona niko kwenye Nissan hivi nyeusi. Ingia msikitini Kichangani bwana. Ah. Ndio, ingia msikitini, nipo msikitini, ingia ndani utaona niko kwenye chini. Unapoingia tu unaniona, mtu wa kwanza kumwangalia ni mimi. Eh. Sasa unasema kuwa msikitini wapi sasa? Wakati mlango wa msikiti ndio hapo. Kuna mlango wa msikiti ndio anaingilia. Da. Nisikilize vizuri unielewe.
Ndio.
Kipimo ambacho kina kila kitu chake kimesema wewe ni negative.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nimetumia haya maji, unaona haya?
Ndio.
Sio ya kipimo hichi. Ni ya kipimo hichi. Sawa?
Sawa, sawa.
Sasa achague, akubali kipimo kimoja au anunue vipimo vyote vitatu
Sawa.
ili tuupime kwenye vipimo vyote vitatu.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Hivi vingine mimi siviamini, lakini nataka kote tupime tuone, je, tumepata majibu gani?
Sawa.
Unanieleza? Lakini kwa mimi kama mimi najua wewe umeshapona.
Mm. Ndio.
Kwa sababu hichi kipimo huwa kiongopi. Ewa nitie yule bodaboda yule. Unaona? Hichi ingekuwa una virus kingeshachora dakika ile ile.
Ndio.
Sasa aende Kariakoo kwenye maduka ya pharmacy akanunue vipimo.
Kanunue hivi vipimo vyote vitatu.
Unigold hatujaipima hapa. Hivi vingine anunue. Lakini mimi biashara nimemaliza.
Ndio.
Kiswahili unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Aha, kuna dawa itakuja nyingine ya sukari. Nivumilie kidogo kama dakika 7 hivi. Kuna dawa nyingine itakuja ya sukari ambayo imeniishia, nafikiri itafika kesho uje uchukue.
Sawa.
Kwa sababu haya manyangara unaomeza yamekusababishia sukari.
Hivi si utampa tu maelekezo hivi.
Lakini wewe si umeona?
Mimi nimeona.
Sasa aloona na alohadisiwa yupi kidogo ana afadhali?
Aliyeona.
Wewe umeona, utaenda kumhadisia vizuri. Bwana, nimeenda kwa Msigwa akaweka vipimo vitatu. Kipimo viwili katumia maji ya aina moja. Kipimo kimoja nimetumia maji ya aina yake. Sasa katika kupima ni kosa kuchanganya maji. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tumefanya tu ili nione, na nimeona nilichotaka kuona. Unaona mstari wa kwanza huu umekoza. Huu umepauka. Huu wa mwisho wa negative umepauka. Huu umekoza. Hii haitakiwi kuwa hivi. Si kama unanielewa vizuri?
Sawa. Nimeshakuelewa. Kwa hiyo shida ni kuchanganya ya aina moja.
Kwa sababu nimetumia maji ambayo sio.
Sawa.
Halo? Unasema? Msikitini hapa, niko msikitini Kichangani. Msikiti mkubwa niko hapa. Kwenye keep left hapa kwenye mataa. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa hichi kile ambacho nilikupima kwanza, ambao nimekupima sasa hivi, unaona kilivyo,
Ndio.
hakina ule mstari wa positive. Kwa sababu tumetumia maji yake.
Sawa.
Sawa? Sasa yeye akununulie vipimo na maji yake.
Na kila kipimo kilitegemea na maji yake.
Kina maji yake.
Sawa.
Sawa, akununulie uje hapa tupime. Lakini kwa mimi kesi nimemaliza.
Kwani kinahitajika kwa leo?
Leo tena muda umeshaenda, tutakimbizana. Kesho, kesho kutwa.
Tuseme kati ya Jumapili, Jumamosi kama.
Kama Jumapili yeye ataenda Kariakoo pale, ataenda kununua.
Sawa.
Ataenda kununua, akishanunua atanipigia. Bwana huko yupo, basi atakuja tutapima, sawa?
Na
Anunue Unigold, anunue online, sawa?
hiyo ni gold. Ndio.
Aje tupime.
Sawa.
Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekupata. Kama nitakosea pia atakupigia simu kuhusu vipimo.
Subiri uvichukue, bado dakika moja, uvichukue ukavitupa. Ukaenda ukavitupa.